Na mtazamaji, kinara wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga ameendelea kushambulia serikali ya Rais William Ruto, ambapo tuliweza kushuhudia kiongozi huyo sasa anataka serikali ya Kenya Kwanza iweze kupunguza bei ya mafuta hapa nchini Kenya mara moja. Kulingana na kiongozi huyo wa Azimio la Umoja, anasema kwamba bei ya mafuta ulimwenguni imeweza kupungua na kwa hivyo serikali ya Rais William Ruto inafaa kuweza kupunguza bei ya mafuta hapa nchini Kenya. Hayo yanajiri wakati ambapo kiongozi huyo wa Azimio la Umoja ameweka wazi kwamba miaka 60 ya Kenya kujitawala imeenda bure ama imepotea bure, akisema kwamba serikali na vilevile vijana hapa nchini Kenya wameshindwa kupata ajira, na ambapo sasa Raila Amolo Odinga anawataka vijana kujitenga na kunyanyaswa dhidi ya viongozi ambao wanawadanganya wananchi. Kulingana na kiongozi huyo wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga, ambaye mara kwa mara amekuwa akikosoa serikali ya Rais William Ruto, amesema kwamba miaka 60 ya Kenya kujitawala imepotea bure, kwani hakuna maendeleo ambayo imeweza kushuhudiwa katika taifa hili la Kenya. Ningependa tu kuweza kupata hisia zako. Je, unafikiria kwamba Raila anasema ukweli kwamba miaka 60 tangia Kenya ijinyakulie uhuru imeweza kuenda bure, ama unafikiria kwamba hayo ni maneno tu ya Raila Amolo Odinga na kuna maendeleo ambayo serikali ya Rais William Ruto imeweza kufanya ama serikali ambazo zimepita zimeweza kuyatekeleza? Na wengi wa wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba bado taifa la Kenya liko chini ya uongozi ama ukoloni mamboleo, ambapo wanasema kwamba bado taifa la Kenya linaendelea kutawaliwa na wazungu. Ningependa tu kuweza kupata hisia zako, na kama hujaweza kusubscribe, naomba tuweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254.